There are two types of people right now living in this world. There are people with life and there are lifeless people. There are people who are alive and there are people who are dead inside. There are some people who still have their souls while there are others who sold their souls. Okay? Now, I want to give you a perfect example of people who still have their souls, people who still have life inside of them. And today we'll be using these two people.
So this is my first time actually touching like 20,000 with my own hands that actually also belongs to me. Like, I know last year Lona could not like, hata siwezi dhani ningeshika hii pesa. Thank you, God. Thank you. Anyway, this is 20,000.
One thing you can notice now, dem, she's very joyful. She's very gracious. Like, ako happy because for her to attain 20,000, hakufanya kitu yote illegal, alifanya all the right things. Na sasa venye akapata hii pesa, to some women itakaa kidogo. 20,000 hiyo ndio pesa natumianga credit, 20,000 hiyo ndio pesa natumianga sijui shopping, 20,000 hiyo ndio nanunulianga kuku cutex ya kuzipaka makucha, 20,000 nini hiyo nabaianga mbuzi zangu greens ndio ume nyasi na meno zao, 20,000 hiyo natumianga kupaka ng'ombe zangu, nabaianga ng'ombe zangu rangi ya kuzipaka pembe kwa nataka zirembeke. 20,000 ni nini, sister? What is 20,000 yenye ulifanyia whole month? Watu wengine wataona pesa ni kidogo, but to her she did the right thing. So for her, as much as kwa watu wengine ni kidogo, kwake is the biggest thing ever. Because remember, some time back she didn't have money, she didn't have a job. Now she has earned 20K. She has never earned, she has never touched 20K, lakini sasa ameweza ku earn hiyo pesa legally, the legit way, and you can see her happiness. She is full of life. Look at this.
Ati I'm so happy. Hey, majamaa msikii nimepromotiwa. From kesho mi ni fundi. Skuli 300 kama mtu wa mkono. 800 kama fundi. Hapa Samburu mtu wa mkono analipwa 300. Mtu wa fundi analipwa 800. So unacheki from 300 to 800. That's a hard work. That's my achievement, man. So hard work pays. Mtu asikwambia ati hard work haipay, ina pay. Mimi nimefanya hard work, nimetoka kwa mtu wa mkono. Sasa nalipwa 800. Hiyo si hard work.
You can see the joy. He's even dancing. I'm so because the fire that is inside of him bado ina burn. He still has his soul. He believes in hard work. Okay? So he applied himself. You know, alijiapply. He did what he had to do. He had to endure kukula 300 kama mtu wa mkono. Akajifunza skill and finally skill yake imeanza kupay off. Sasa analipwa 800 kama nani? Kama fundi. Next thing you know, in the next couple of years atakuwa ni professional hiyo field yake, bado ako na fire. Let me tell you, mtu ni mgondi, mtu ni mgondi. Hata saa hii aende apige shughuli atengeneze let's say kitu 100,000, he will not have the same happiness umse ako nayo. Ataende sahii achapanishe duka ya mtu, aibe laptops, aibe masimu, aibe mpesa yake, fagie yote, he will not have the same type of happiness umse ako nayo. Kwa nini? Kwa sababu ule mse mwingine ako lifeless, hana soul, he sold his soul. Unanipata? Aliuza soul yake, so that fire is no longer inside of him. Nataka uelewe point yangu najaribu kukuonesha. But tukikujanga hapa social media of late, nimekuwa nikiona hizo vitu, wala tunafanya vitu evil are the ones being praised, are the ones being pushed, are the ones who the algorithm wants you to see. Those are the ones who are kind of shaping the world. Unanipata? Hao ndo wana shape sasa. Sasa inaitwa sijui ni entertainment, hao ndo wana shape sasa narrative, like they are the ones wenye wanaweza itwa hadi mahali wapeane opinion yao. Yet some of them ama dem utapata wako na ma nini, wako na ma netwaje, manudes zao ziko online mbaya sana, wakijipiga mangana fi, wakilamba na ikus, unapata wakinyanduliwa, ziko hapa hivi, but hao wataonekana wako sawa, kwa sababu hii post kitu imeniinspire nitaka kufanya hii post ni kitu nimeona hapa hivi.
It's about to go down.
Mos, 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 Mama Milka. Mos, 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 Mama Milka. Milka Bonyo.
Udem anashaanza kusema venye anabenda ko Maldives. Udem atako bigibigi, udem kwanza nani mbaya sana. Anji ako sijui unaona hiyo nchi fulani hapo hivyo. Nani Alisha Kanini anaendesha GLE.
According to, alafu anauliza nyinyi na hiyo moral, na hiyo morals zenyu mnaendesha nini? Unanipata? Here's the thing. Here's the thing. Rather uko nayo yako kidogo, lakini unajua uko na peace of mind. Lakini unajua unaweza lala usiku na unaweza amka kesho bila ile guilt na kuuma. Unanipata? Alicia Kanini, for one thing, nataka tu mjue, mimi siona Alicia Kanini anywhere in public. Ati hata mtu alipiga picha yake ati, "Hey, guess who I saw today at the mall? Hey, guess who today I saw at the hotel? Guess who today I saw at the club?" Sijawahi ona picha ya Alicia Kanini akiwa nje. Mimi personally, maybe kuna watu wanaona. Sijawahi ona. Zenye namuonanga anakuanga tu outing. Mara unasikia sijui ako Naivasha, mara unasikia sijui ako Hell's Gate, Hell's Gate, unanipata? Mara unapata sijui ako na kwa Masai Mara huko. Like anakuanga tu hizo kwa hoteli hoteli amejificha. Sijamuona publicly. I've never seen her like ako happy, like unacheki, leo Alicia Kanini alionekana akiendesha GLE yake, unanipata? Alafu huyu dem, as much as nilisema anaweza ingia, au ndo anapatiwa, ni kama wanapatiwa microphone, au ndo kama the voice sahi, unapata hata huyu dem haezi itwa kwa mikutano za watu wa maana. For example, huyu fundi ama huyu dem ametengeneza 20,000 sahi, in the next, let's say, 5 years ajitume vizuri anunue GLE, okay? Na Alicia Kanini mwenye anaendelea kufanya hizo vitu anafanya, bado anunue GLE, wote wako in the same room. Who do you think people will respect more? Who do you think people want to listen to their story more? Rightfully inafaa kuwa dem alikuanzia kwa 20,000, amejituma hadi akafika mahali amefika. But sahii world iko immoral. World sahii imeoza. People are soulless, people are spineless, people are brainless. Wataendorse nani? Alicia Kanini. But huyu dem akipata hizi patiwa microphone, akienda sasa funza watu wa Nairobi University venye wanaweza pata GLE, waonyeshe business model yako ni gani. Una get, how do you handle your business? Una break down hii business yako aje? Like spreadsheet, unaweza tupigia spreadsheet, the balances, unaweza balance hii equation vizuri. Okay, what are the pluses and the minuses? What are the pros and the cons? Tuelezee hii business yetu, hii business yako. Haizi elezea mtu, unanipata? Kwa sababu hata nini yake anafanya ni very immoral. And you can see deep down, you'll never pay attention. Uangalie hata macho zake, you'll see the sadness in her eyes. Another perfect example nataka kukuambia, hata upate msee anapiga gatu ndena. Huyu msee ni mgondi. Huyu msee anaweza kuwa akona pesa mingi sana, but ukimwangalia kwa macho unaona ako soulless. Hana life. Yes, anaweza vaa machain, avae mabling, mapete, aendeshe ka Toyota kamechapa pale hivyo, akona Vitz ama akona Probox, lakini ukimwangalia hivi unaona ako lifeless. Hana life. Unanipata? Kwa sababu anajua deep down he sold his soul. Sasa ukiona hawa mademu wako vacation, na for some weird reasons, sijui mbona mademu hulinganisha, huonanga vacation ni kama success. Vacation is just vacation. Ukitoa mlevi Karatina, umpeleke mlevi Maldives, ni mlevi tu ako Maldives. Sasa ati ni kaa akifika Maldives, all of a sudden sasa ata change. Oh, aura yake itakuwa different. Thoughts zake zitakuwa different. He's just the same person. And you cannot tell me who Hannah Benta. She does not sleep at night, wondering, stressing, crying, because she knows one day the son will get to see her porno video zake ngwati mzee. Ndio kijana wake siku moja atakuwa na hizo video zake za ngwati, akijipiga mafinga, akilamba mdemu mwingine kuma. Anajua siku moja mtoto wake atakuja kuona huyu mamangu alikuwa shoga, mamake alikuwa malaya. Anajua, na huwezi nidanganya, hata aende kwa the moon, aende hadi Mars arudi. She knows deep down one day the son ataona. Ndio maana hata Marion Naipei, hata aende church ajitangaze aje, deep down in her heart, in her soul, she knows the son will get to see the videos one day. Na anajua the repercussion itakuja kuface huyo mtoto. So usiona watu wanafanya vitu hivyo ndo waanze kuwa celebrate. No, they are very unhappy. But I know we kwako unajidanganya ati vacation is happiness, GLE is happiness, nyumba zi mzuri is happiness. It's not. It's not. Angalia kina Pablo. Pablo Escobar walikuwa the richest man on earth, but haezi hata tembea, anatafutwa na mapolisi left, right and center. Unanipata? Kuna umbo mwingine hapa anaitwa nani? Kuna mwenye ameshikwa hapa juzi, huyu drug dealer fulani mgori wa Mexico. Sasa snow ako ndani. Mwingine hata ameuliwa huku hivi juzi, na alikuwa na vitu, hata alikuwa anakula mdemu anafanya OnlyFans. So please, do not admire the wicked. Do not admire the wicked. And then again, I'm not gonna tell you what to do. If you want to admire the wicked, admire them. If you want to do what they are doing, do it. But at the end of the day, there's no reason to gain the world and lose your soul. There's no reason. Huwezi lala usiku Uko na wasiwasi, lazima upige antidepressant, lazima uvute bangi, lazima ulewe, to at least ujaribu kutafuta peace of mind. Huwezi pata. For what? Vanity. Vitu zitakuja kufade away ziishe one day, one time. Afu siku hizi saying ni you cannot judge. Sisi wote we are the first time on earth. Usikuje kutu advise. Okay. Problem is we've seen people who did that before you. You're not the first one to do this, and we've seen them cry, we've seen them regret. So one thing mi nitafanya, mi hata sitalalamika. Mi hizi situations zikifanyikaga, I just wanna sit back, relax and wait, because one day very soon mtakuja kuona. After mtoto Hannah Benta amejinyonga, amejiua juu ya aibu yenye mamake alifanya, all of a sudden hapo ndo mtaanza kupay attention, mtakuwa za ladies, we need to do better. Sasa all of a sudden itakuwa crisis. Sasa si crisis bado, juu vitu hazijafanyika mbaya. So sasa mnadhani vitu ni poa. Tulia. The moment vitu zitaenda mbaya, all of a sudden sasa mikutano zitaanza kuitwa left, right. Sasa mademu wataanza kujiita mkutano. Sasa all of a sudden wewe mtu ulijipreserve ukafanya the right thing, utakuja kuonekana wewe ndio mjanja. These people you admired, these people who sold their soul for pocket change, watakuwa wakilia, wakilalamika, wakihangaika. So me, I know my time is coming. Utanipata nimeenda kuibia mtu simu, utanipata nimeenda kuibia, utapata ati nalala na mwanaume mwingine just for money. I believe in myself, I trust in myself, and I know a man who is in movement, finally siku yake itafika, ita come through. So me, I'm not gonna ati start admire watu, hata mniambie nini, I will not. Na kama ni mjanja, do not admire them. But then again, it is your life, you do as you please. Unanipata? Yeah. One thing ujue, actions have consequences. Unaweza amua usifanye kama hao, bado utapay the consequences. Unaweza amua ufanye kama hao, bado utapay the consequences. Either way, it is your life, not mine. Do you? Ama aje? Yeah. Big Bad Dog out. Like, comment, subscribe. Tell me what you think about your video. Sawa. See you round two.